Sababu watu wanashindwa kuchagua kiongozi sahihi ambaye atawasaidia kwa wakati huu, lakini kwa sababu ya rushwa inaweza kuharibu yule kiongozi.
Hivyo mimi nasema kuwa uongozi kwa njia ya rushwa sio mzuri.
Hao ni Wasunya ndio wako 54. Bagamoyo nani?
Jumuiya ya vijana wa CCM UVCCM wilayani Kiteto mkoani Manyara wameomba kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kukabiliana na vitendo vya rushwa katika chaguzi za viongozi, wakisema viongozi wanaopatikana kwa kutoa rushwa hawana mchango kwa jamii. Katika uchaguzi huo uliofanyika Septemba 23 mwaka 2022 mjini Kibaya, mkuu wa TAKUKURU Kiteto Vena Sangawe ameasa vijana hao kutoendekeza vitendo vya rushwa.
Kiongozi lazima awe mwadilifu, ndio sifa ya kwanza. Kiongozi lazima awe mwadilifu, ndio sifa ya kwanza ya kiongozi, sawa? Kuzuia na kupambana na rushwa, na tunazuia kwa njia mbalimbali, ikiwepo ambayo niko hapa, kwa maana ya kuelimisha, kufanya tafiti, kukagua miradi ya maendeleo na kadhalika. Lakini tunapambana kwa kutumia sheria namba 11 ya mwaka 2007 ambayo ina makosa 24 cha Mapinduzi, ambayo yenyewe ndo jumuiya yake. Na kwenye hii ilani ukienda ukurasa wa 164, nafikiri wengi mlishaiona, sio? Mnaifahamu au ndio tunaiona hapa leo? Maanake vijana kama hamna ilani na maana chama hakipo, si ndio jamani? Sasa kuna mambo hapa nyie mmetupa kazi tufanye, si ndio? Na katika haya mambo kwenye ilani wanasema kwamba kwanza ni kuimarisha mfumo na mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini, kwa maana ya TAKUKURU, ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi kupitia hii sheria namba 11 ya mwaka 2007. Sawa? Ndio ilani ya chama inasema hivyo kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pia kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi na upotevu wa fedha za umma na kubadili vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali. Kuna watu wamekuja hapa tayari wamesha kwa namna moja au nyingine wamepewa ahadi, wameshachukua chochote kile, ni soda, ni chakula, ni usafiri. Hapana, tunaomba uwe neutral, umsikilize mgombea au uwe umeshamfahamu, umchague kwa akili yako timamu, si ndio jamani? Rushwa tunaambia inapofusha, si ndio? Inakutoa akili yako, unakuwa wewe si timamu sasa. Kwa hiyo ukishafika hapa, hata kama ulikula kwa bahati mbaya, tunapoenda kwenye sanduku la kura, naomba useme tu yule mkuu wa TAKUKURU alisema, sasa hebu ngoja nitumie akili yangu. Sio bado mdogo. Jamani, UVCCM unajua ndio dira ya chama, si ndio? Lakini sasa kama ukumbuki ahadi ya mwanatano jamani,
Nyinyi kesho yenu bado ndefu sana.
Akizungumzia uchaguzi wa jumuiya za CCM, katibu wa CCM wilaya ya Kiteto Dennis Mwita anasema, huku mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga
Kwanza zingatieni elimu, someni.
Kwa kujua
akisisitiza jukumu la vijana.
Jumuiya zetu zote tatu zimeanzishwa zikiwa na katiba na kanuni zake, na yako malengo ambayo yanatakiwa kutekelezwa na jumuiya hizi. Kwenu nyinyi jumuiya ya vijana, lengo namba moja la jumuiya hii ni kuandaa viongozi bora wa chama chetu na serikali yetu leo na kesho. Kwa hiyo tunategemea kuwapata vijana wenye moyo wa kujitolea, wazalendo, wachapakazi na ambao wanazingatia kufuata taratibu za chama chetu. Tunawataka vijana ambao watatumika kwa ajili ya chama, sio watatumika kwa ajili ya watu. Na kwa maana hiyo, kwa miaka hii mitano kuanzia leo mtakapopata viongozi wa wilaya, yako malengo ya chama kwa wilaya yetu ambayo tunataka yatekelezwe na jumuiya zote na chama kwa ujumla kuanzia 22 mpaka 27, ambayo yanatutaka kwanza tujenge uhai wa jumuiya zetu, tujenge uhai wa chama chetu. Tumesikia kwenye taarifa hapa mko vijana wa umoja wa vijana kwa wilaya hii 11,000. Namba hii ndogo sana.
Tuwe viongozi kwa kujua majukumu na dhamana tulionayo kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tuchague viongozi watakaotuvusha kipindi cha miaka 5 ijayo, sio kwa kushawishiwa na mtu, Lakini chagua kiongozi kwa kuamini kwamba huyo ndio kiongozi anayefaa kwa kazi na changamoto mbalimbali zilizoko katika jumuiya ya Umoja wa Vijana na katika jumuiya zilizoko ndani ya chama. Kazi yenu sasa viongozi mtakaoingia madarakani, kwa sababu sitakuwa na nafasi tena, kazi yenu ni kusimamia vijana. Kusimamia vijana si maana ya vijana walioko ndani ya CCM, hapana. Vijana kwa maana ya vijana wote, awe ni wa CCM, awe ni wa nje ya CCM, wewe kazi yako ni vijana. Hata wa nje huko kazi yako wewe ni kuwaingiza huku. Kwa hiyo msije kuwa vijana wasio na vijana. Tuelewe vizuri. Usiwe kiongozi unasema mimi ni kiongozi wa umoja wa vijana alafu huna vijana. Hakikisheni kwamba mnakuja mnachaguliwa, lakini mtumikie vizuri nafasi hizi.
Ataijaza nani? Hilo ni swala la kujiuliza. Kwa ni waite, unapoona pale umewiwa na una vigezo sahihi vya kugombea nafasi husika, nenda kagombee. Vijana tutumike katika kufanikisha chama chetu kinapata ushindi na tunapiga hatua. Kiongozi yoyote, mwanachama yoyote asisite kujaza fomu pale anaposikia kuna nafasi inawaniwa, iwe katika chama, iwe katika serikali, zote ni nafasi zetu. Usipoijaza wewe, ataijaza nani? Hilo ni swala la kujiuliza. Kwa ni waite, unapoona pale umewiwa na una vigezo sahihi vya kugombea nafasi husika, nenda kagombee. Kuna baadhi ya vikundi 22 vilivyopewa zaidi ya milioni 81. Haya ni moja ya mafanikio ambayo yamepatikana mpaka sasa. Tunaishukuru sana serikali kwa kuangalia kundi hili la vijana na likaweza kutoa fedha ya shilingi milioni 81 plus katika miaka hii mitano iliyokuwa madarakani. Kwa nipende kuwashukuru sana serikali. Pia naamini tutapitishwa, mtaona kuna stage gani tumefikia katika eneo la vijana. Tulijitahidi kupata eneo la vijana ambao ujenzi ulishaanza na umepiga hatua. Tuko kwenye hali ya msingi. Ninaamini sasa ili gurudumu wanaoenda kulipokea wakishirikiana na nyie ambao tayari ni viongozi, mtalipeleka mbele.
Na sasa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi.